Decentralization policies so as to implement them.
Taasisi ya kitaifa ambayo inashughulikia masuala ya utawala bora ICS imetaja changamoto za kiuchumi ambazo zinakumba taifa hili kuchochewa sana na ufisadi kwenye taasisi na mashirika mbalimbali ya serikali. Akizungumza kwenye kongamano la taasisi hiyo ambalo linaendelea jijini Mombasa, afisa mkuu mtendaji wa ICS Jeremiah Karanja amesema kwamba kama taasisi hiyo iko tayari kushirikiana na vitengo mbalimbali vya serikali kufanikisha vita dhidi ya ufisadi. Vilevile ametoa changamoto kwa washikadau mbalimbali ikiwemo serikali yenyewe kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kuna utawala bora, hatua ambayo anahisi itapiga jeki vita dhidi ya ufisadi.
People always think that when you talk of corruption, we are talking about the government. But that government, there is something we call the unholy trinity. The unholy trinity is, before any corruption scandal happens, there must be three people. One is a government officer, two is a business person, and three is a professional. There is a professional accountant, either or a lawyer or a certified secretary who aided in that process. There is a businessman who wanted that contract. And finally, there is a government officer who was involved in doing the wrong thing. So all these three stakeholders, we want to bring them on board and tell them, for the love of this nation, we need to start thinking differently. Instead of just accumulating everything unto yourself, we can make this cake bigger.
Corruption erodes the benefits of effective governance. Fighting corruption and promoting good governance can only be successful if approached through a collective effort that demands the active participation and commitment of all stakeholders.